Viongozi ambao ni wa kutamanika katika karne hii ya 21 wanazo tabia ambazo zinafaa kuwa tabia za design yake. Ni tabia za aina gani? Lakini kabla ya yote, naomba tuweze kupata ombi. Naomba tuweze kupata ombi na tuombe. Baba, tunalihimidi jina lako. Ni kwa sababu ya neema yako ndiposa tuko hai. Kama wewe ulivyokuwa kiongozi wa kweli katika maisha ya wanadamu, basi dunia inatamani kuwa na viongozi wa design yako ili iweze kusimama imara, iache kutikiswa. Na ni kwa sababu hiyo tunataka tuweze kuangalia tabia ya kiongozi anayekuwa kiongozi wa kweli katika kanisa lako, katika jamii na hata katika nchi, ili jina lako liweze kutukuzwa. Neema yako itutoshe, tunaomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Kiongozi wa kweli anafaa kukita mizizi katika tabia ya uadilifu na kuzingatia na kutumika kwa wengine na kukuza ukuaji wao. Kiongozi wa kweli. Siku ya jana tuliweza kumwona Kristo alivyokuwa kiongozi wa kweli. Kwanza alikuwa ni mwadilifu, lakini pia alikuwa tayari kubeba mizigo ya watu wengine kwa ajili yake. Kwa hiyo kiongozi wa kweli lazima awe na tabia ya kwanza ambayo ni uadilifu, unyenyekevu, lakini pia aweze kutumika. Aweze kutumika, kiongozi wa kweli. Usiwe kiongozi ambaye hauko tayari kutumika. Na kutumika haimaanishi kwamba uwanyanyase wanadamu wengine huku ukipendelea upande mwingine. Huo sio uongozi. Huo sio uongozi. Na leo tutaangalia tabia kadha wa kadha za kiongozi ambaye ni wa kweli. Na kwa sababu hiyo tutaweza kuangalia baadhi ya mimea tukiifananisha na viongozi. Kwa hiyo kiongozi hafai kuwa na tabia ya mimea fulani ndani ya uso ulimwengu. Kiongozi hafai kuwa na tabia kama ya maua. Halo, kiongozi wa kweli hafai kuwa na tabia kama nini? Ya maua. Maua yana tabia moja. Maua yatachanua wakati yana maji, lakini maji yakiisha, maua yatanyauka. Kwa hiyo kiongozi ambaye ni wa kweli hafai kuwa na tabia kama ya maua, maana maua yatakuwa na imani wakati yana nini? Wakati yana maji, lakini maji yakiisha, maua yale yatanyauka. Kiongozi hafai kuwa na tabia kama ya mpaipai. Mpaipai ni mti ambao umejengwa, Mungu aliumba kwa design yake. Wakati upepo unapokuja ukavunjika, mpaipai hauwezi ukachipua tena. Kwa hiyo kiongozi wa kweli hafai kuwa na tabia kama mpaipai. Maana kiongozi yoyote lazima aweze kupokea majaribu. Majaribu yanapokuja, kiongozi yule asiweze kuanguka kwa sababu ya majaribu. Hata kama akianguka, achipuke tena kwa sababu ya kusimama imara. Leo dunia inakuwa kwa wakati mgumu kwa sababu viongozi wanaoiongoza dunia wamekuwa na tabia kama ya mpaipai.
Ikiwa na tabia ya mpaipai, ataongoza miaka 5, lakini baada ya miaka 5 mingine hatachaguliwa. Kwa sababu gani? Alikuwa kama nini? Mpaipai. Kwa hiyo ikiwa wewe ni kiongozi, aidha wa kisiasa, aidha ndani ya kanisa, aidha ndani ya familia yako, toa tabia ya mpaipai ndani ya uongozi wako. Kuwa kiongozi wakati wa dhoruba, simama. Wakati ambapo hakuna dhoruba, simama. Huyo ndiye kiongozi, si kama mpaipai. Lakini pia kiongozi wa kweli hafai kuwa na tabia kama ya passion fruit. Halo, unajua tunda la passion fruit si ni tamu? Si ni tamu? Lakini iwapo passion fruit haitaning'inizwa kwa mti mwingine, haitazaa matunda. Halo, tunaelewana? Kiongozi wa kweli, kiongozi ambaye ni kiongozi, asiwe na tabia kama ya mtu wa passion fruit. Kiongozi wa kweli ajitegemee yeye mwenyewe, asisikilize opportunist, asisikilize watu wanasema nini. Kiongozi wa kweli ajitegemee yeye mwenyewe, afanye maamuzi yake binafsi kwa ajili ya kuimarisha department anayosimamia. Kuna viongozi wengine ndani ya kanisa, yani wao wanajua kwamba ili waweze kufanya kazi aliyochaguliwa lazima aegemee department nyingine. Hapana. Kiongozi kama kiongozi, department yako isimamie wewe kama wewe. Leta mambo mapya katika department yako. Usisikilize kwa watu wengine. Unapoenda katika idara zingine, iga, lakini unapoiga, unapokuja katika sehemu unayosimamia, fanya bora kuliko yale uliyoiga. Huyo ndio kiongozi. Si kama matunda. Najua ule mtunda lazima uweze kuweka ndio ufanye namna gani? Ufate laini ndio ufanye namna gani? Uzae nini? Matunda. Ukilala chini hauwezi zaa. Ukiwa kiongozi wa design ya passion fruit, hautatokeza, hautatokeza, hautatokeza. Huwezi kuendelea hadi ulale juu ya mti mwingine. Passion fruit. Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi lazima tuweze kuangalia mambo haya. Lakini kiongozi, ikiwa wewe ni kiongozi wa kweli, usiwe kama Scotch grass. Unajua Scotch grass inaitwaje kwa Kikisii? Scotch grass. Scotch grass ni ile nyasi ambayo inapenda kuota juu ya miti. Eh? Mnaijua? Haiwezi ota chini yenyewe, lazima iote juu ya mti mwingine, ama iote kwa mmea mwingine uliooza. Maana ni tegemezi, haiwezi jitegemea yenyewe kutafuta chakula. Scotch grass ni nyasi ambayo haiwezi jitegemea, lazima iweze kuota juu ya kitu kingine ndiposa iweze kupata chakula. Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi, usiwe kiongozi tegemezi. Yaani ili ufanye maendeleo lazima uweze kusukumwa ama uweze kuambiwa. Huyo si kiongozi. Kwa hiyo iwapo umechaguliwa kwa idara fulani, fanya kazi bila kutegemea mtu fulani ndiye aweze kukusaidia. Mfano halisia. Sasa tuende kwa viongozi, tukuje katika mifano halisia.
Inaota juu ya miti mingine, haiwezi simama. Yaani wewe kila kitu tumeleta na yeye, haujachanga. Scorch grass. Katika maendeleo ya kanisa, yeye tu ni kusema amina. Sikiliza, scorch grass yuko hivi katika kutoa zaka, katika kutoa mchango wa kanisa. Fulani ametupatia shilingi 1,000, amina. Anasema amina kubwa sana. Ukienda kuangalia kwake hayupo, hajatoa. Scorch grass. Scorch grass. Mwaka unaanza, mwaka unaisha, yeye hajafanya kitu chochote, lakini ni kiongozi wa nini? Kiongozi wa nini? Lakini yeye mwaka unaanza, mwaka unaisha, hakuna kitu amefanya. Scorch grass. Scorch grass. Ni kama mnanielewa. Kwa hiyo kiongozi ambaye ni wa kweli hafai kuwa kama scorch grass. Ngoja niione kwa Kiswahili inaitwaje. Labda nikisema kwa Kiswahili tutaipata vizuri. Scorch grass, tabia ya scorch grass. Hapo wanaita nyasi ya scorch, lakini nafikiri ukiangalia kwenye YouTube utaiona hiyo nyasi inavyokaa. Scorch grass. Tabia ya tano ambayo unataka kuwa kiongozi mzuri, usiwe na tabia kama ya aloe vera. Unajua mmea wa aloe vera? Unajua mmea wa aloe vera unakaaje? Ukiulamba. Kiongozi wa kweli hapasi kuwa mkali. Unapata wewe ni mzee wa kanisa, lakini wewe ni mkali ajabu, ni mkali hata kuliko nini? Aloe vera yenyewe. Hivi ukilamba aloe vera unaweza kufanya maji kiasi gani ndio iishe? Halo? Kiongozi wa kweli hapaswi kuwa mkali, anapaswa kuwa mpole, lakini awe mtamu, ndio uongozi wake uweze kuwa mzuri. Kama ningelipata nafasi ya kumshauri Rais William Ruto, ningemwambia bwana, usiwe mkali kupita kiasi, uongozi wako utakuwa bure. Kiongozi wa kweli usiwe mkali, kuwa mtamu. Kuwa mtamu. Leo Wakenya wanamkumbuka rais aliyepita kwa sababu alikuwa ni mpole na hakuwa anatunguliwa, hana habari. Huyo ndiye kiongozi. Usiwe kiongozi ambaye utakapoteuliwa, wakati miaka yako ya uongozi itakapoisha, ama wakati wako utaisha, usikumbukwe. Sijui kama tunapatana. Kiongozi kweli hafai kuwa na tabia ya mimea hiyo mitano niliyoitaja. Mmea wa kwanza ni nini? Usiwe kama nini? Maua. Usiwe kama paipai, usiwe kama passion fruit, usiwe kama scorch grass, na usiwe kama nini? Aloe vera. Hizo tabia zikisha katika maisha yetu ya Ukristo, dunia itatulia, dunia itatulia. Lakini ni mimea gani ya kutamani kama kiongozi? Kiongozi ambaye ni wa kweli anafaa kuwa na tabia kama ya mimea ya mwalozi. Mwalozi, sijui mwalozi kwa Kiswahili, Clerk anapoangalia kanisa yako haiko vizuri, pata mchungaji anang'ang'ana anang'ang'ana, lakini watu wafanye namna gani? Usife moyo, jitie moyo katika changamoto hiyo, simama imara, naye Mungu atafanya namna gani? Atakuwa pamoja na wewe. Huyo ndiye kiongozi wa kweli. Haya si ya kuzungumza kwa hewa, sije nikafuatwa na Subaru, eh? Sikiliza, kiongozi wa kweli, kiongozi ambaye anajua kwamba amechaguliwa na wananchi, katika changamoto za hizo zinazomkumba asipige watu na tear gas. Jiulize shida iko wapi? Shida iko wapi? Pambana na hiyo shida ili uweze kuishinda. Kiongozi wa kweli asitumie mbinu za janja janja kuafikia uongozi wake. Kiongozi ambaye ni wa kweli katika changamoto asitumie posho kuhonga watu fulani na fulani ili mambo yake yakwende. Katika hizo shida apambane nazo, pambane nazo. Mti wa mwaloni na mlozi, hii miti ni ajabu sana. Katika changamoto, wakati kuna sijui
Wangapi wameona ile miti ambayo wakati kuna jua kiangazi, ile miti inatoa matawi? Mnaona hiyo mti inatoa nini? Matawi. Mbona inatoa matawi? Ili istahimili. Kama kiongozi, wakati kuna kiangazi, punguza matawi ili uweze kustahimili. Si kwamba wakati kuna kiangazi wewe unataka tu kauke. Hapana, usikubali kukauka kama kiongozi. Kubali kutokeza katika kiangazi. Katika masika tokeza, katika kiangazi tokeza. Si kwamba wakati shida inakuja wewe kama kiongozi unatafuta mbinu zako za janja janja ili uweze kutokeza. Huyo si kiongozi wa kweli. Sifa ya nne, sifa ya tatu ya miti hii ya mwalozi na mlozi. Wakati mwingine wachana hii South Africa ambayo tunaipata hapa, unapoiangalia hiyo miti kwa miti chai, mti wa eucalyptus mnaujua? Mnajua mti wa eucalyptus mizizi yake inaenda mpaka design, mpaka chini kiasi gani nipate maji? Sinaenda mbali. Kiongozi kama kiongozi, kubali kwenda chini, chini, chimba chini, chimba, ili uongozi wako uweze kuwa uongozi wa kutamanika. Usiwe tu kiongozi wa kutaka mambo laini hapa juu. Mti wa mlozi na mwaloni na mti wa karatusi, unaenda chini, unachimba chini ili uweze kupata nini? Maji. Usikubali kupata mambo laini hapa. Ukiwa umechaguliwa kuwa kiongozi, uongozi si jambo la kukimbilia, si jambo tu la kuamka asubuhi ukalipata hapa. Lazima uende chini, chimba chini, lazima uende chini. Sikiliza, chimba chini wakati wa shida ili uweze kupata maji. Sikubali kunywa maji ya hapa juu kama kiongozi. Sikubali kuwa na mambo yanaenda laini kama kiongozi. Kiongozi kama kiongozi, shida inapotokea usikubali hiyo shida ukaiachia hapa chini. Chimba, jua chimbuko la hiyo shida, jua chimbuko la hiyo shida. Sio mwepesi wa kuchukua uamuzi hapa juu, sio mwepesi. Wakati fulani wanashangaa na viongozi tuliowachagua. Ni kama ningelipata nafasi ya kushauri nchi kama ya jirani yetu hapa, nchi jirani ya Kenya, amani haitafuti kwa mtutu wa bunduki. Wakati mwingine leo nimevaa shati ya Adventist Muslim Relationship. Wakati mwingine haihitaji Na mizizi itaenda wapi? Itaenda chini. Wakati mwingine kama kiongozi, kuna uamuzi ambao unaweza ukaufanya, si uamuzi wa kupoteza, lakini ni uamuzi wa kufanya namna gani? Wa kupata. Ngoja niwaulize jamani, wakati Sekef imeanza kupata nguvu, imefunguliwa mwaka 2010 na 2010 na ngapi? 2010 na ngapi? Sekef 2010 na ngapi? Mimi ninajua imefunguliwa 2019, 16. Na wakati ilikuwa inafunguliwa ilibidi mizizi ilazimishwe. It was not easy. Nakumbuka nilikuwa mkutano wa Injili kule Kebubora, South Mugirango. Nakumbuka haikuwa rahisi, ililazimu wachungaji kuchimba zaidi ndio Sekef iweze kusimama. Nilichimba zaidi kwa design gani? Mikutano ilifanyika. It was not easy Sekef kusimama. Ililazimu wanaume na wanawake kutafuta kila mbinu ili ujumbe uweze kuwa karibu na watu wa Mungu. It was not easy. Nakumbuka ilikuwa na changamoto sana, lakini kwa sababu viongozi waliokuwa pale waliotamani Sekef iweze kusimama walipambana kwa shida na raha, hata wakafanya namna gani, wakafaulu. Leo Sekef imesimama kwa sababu ya watu wachache, lakini ili Sekef isimame inahitaji mimi na wewe tuweze kuchimba zaidi. Tuweze kufanya namna gani? Kuchimba zaidi. Tusizoee kupata mambo ya hapa juu. Hivi niwaulize, ukitaka kupata dhahabu, mwaona watu wanaotafuta dhahabu wanafanya namna gani? Hayo mashimo unaweza kuwastahimili kwenda ndani wewe? Mbona? Lakini yeye anatafuta nini? Na wanachimba, wanaweza chimba kutoka hapa karibu na Kilgoris, akitafuta nini? Dhahabu. Lakini sisi unataka tu hii safari ya kwenda mbinguni ikuwe tu 1 plus 1. Hapana. Sikiliza, Yesu kama kiongozi ambaye alijua kwamba ni kiongozi wa kweli, ilimchukua gharama gani ili mimi na wewe tupate uhai? Ilimchukua gharama gani? Ilimchukua gharama ya damu yake yeye mwenyewe. Akaona kwamba imetosha kuchinja nini? Minyama. Na kama bado tungekuwa tunachinja minyama kwa sababu ya kutakaswa kwetu, nini kingetokea? Leo tungekuwa tunahongana ili tuweze kusamehewa dhambi. Halo? Singekuwa tunatoa hongo. Eh? Unahonga mchungaji kabisa ndio aweze kufanya namna gani? Useme umesamehewa dhambi. Lakini Kristo akaona kwamba imetosha, mimi ndiye kielelezo, akaamua yeye mwenyewe akashuka chini, akaweka uungu wake wapi? Kando. Akakubali kupigwa mijeledi, akakubali kutukana. Halo, akakubali namna gani? Na hata si kutukana peke yake, akahiari kubeba msalaba. Mnakumbuka wale opportunist waliomshauri Yesu? Mnakumbuka Petero? Mnakumbuka Petero alifanya nini? Akatoa kisu. Kuna uongozi ndani ya Petero. Leo hii kuna viongozi mfano wa Petero, lakini huo si mfano wa kuigwa.
Aliyepo. Fatwa na Subaru, utapotea kama mavi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi lazima tukubali kunyenyekea, lazima tukubali kuiga tabia ya mti wa mkaratusi. Unatafuta maji kwa design yake. Sababu ni gani? Sababu ya kuiga hiyo miti, hiyo miti sehemu zote zinafanya kazi kwa pamoja, matawi, stem na mizizi zinashirikiana. Kiongozi ambaye ni wa kweli, kubali kufanya na watu kazi pamoja. Kiongozi ambaye ni wa kweli, kubali kutafuta mwongozo wa Mungu. Ikiwa kweli wewe ni kiongozi wa kweli, kubali kutafuta mwongozo wa Mungu. Kiongozi wa kweli lazima ukubali kuwa na ujuzi na hekima. Kuwa na ujuzi na hekima. Yesu alikuwa na ujuzi na hekima. Ndio unaona alipokuwa anatafuta hiyo hekima, hakuweza kutafuta kwa njia nyingine, alikubali kuangalia ujuzi. Ni ujuzi gani atakaotumia kuwafikia wanafunzi wake. Na hekima aliyokuwa nayo ni hekima ya kipekee. Mnakumbuka pale baharini? Mnakumbuka pale baharini? Mwangalie Yesu akiwa baharini, na bahari machafuko yakaja ndani ya bahari. Yesu alikuwa amefanya namna gani? Na alipoamka akawaambia wanafunzi wake, mbona mna imani ndogo kiasi hiki? Yaani mna uoga na mimi mwenye bahari niko ndani ya bahari. Waambie nyamazeni, haya mambo ni mambo ya kawaida. Hekima. Sikiliza, kiongozi wa kweli lazima uwajibike kwa Mungu. You have to be accountable. You have to be accountable to God. Kwa yale ambayo Mungu amekupa, lazima uweze kuonyesha umeyatumia vipi. Kiongozi wa kweli, kubali kuepuka mitego. Najua kuna wakati mwingine mitego inakuja. Unapoona vijenzi wanaandamana, jua ni mitego. Jua ni nini? Umetegwa. Usiingie kwa mix. Kiongozi, unapoona mambo hayakwendi vizuri, usikubali kuingia kwa mix. Chukua muda wako. Take your time. Jiulize mbona jambo limetokea na uweze kulitatua kwa njia ambayo inafaa. Kiongozi wa kweli, epuka ukaidi. Epuka ukaidi. Usikubali ukaidi. Jambo lolote linapokuja, usikubali kuwa mkaidi. Usikubali kuwa ukaidi. Ukaidi ni kikwazo cha uboreshaji wote. Unaweza ukawa ni kiongozi mzuri, lakini unapokaidi kusikia sauti, unapokaidi kusikiliza sauti ya watu fulani, ndio mwanzo wa anguko lako. Kiongozi, mzee wa kanisa, kiongozi, mchungaji, kiongozi yeyote yule katika idara yoyote ile ndani ya kanisa la Mungu, unaposikia kuna minong'ono, najua minong'ono kwa Kikisii inasema namna gani? Eh? Emura. Okomura. Eh? Ukisikia okomura katika uongozi wako, usifanye hilo jambo, usichukulie juu juu. Unaposikia okomura katika uongozi wako ndani ya kanisa ama ndani ya familia, jiulize kuna nini. Usije ukalichukulia jambo hilo kwa juu juu. Kiongozi ambaye ni wa kweli, siku zote kubali kuvuta nyuma, back pulling. Siku zote kuna wachache wanaofikiria wakati ndugu zao wanasonga mbele kwamba ni jukumu lao kurudi nyuma. Sikiliza, kiongozi ambaye ni kweli, siku zote unapoona mambo yanakwenda vizuri katika uongozi wako, usichukulie hilo jambo kuwa Kwa uongozi wako. Tabia huzaa uaminifu. Ndio maana katika wiki hii nzima tutamwangalia Yona. Na unapomwangalia Yona, kadri siku zinapozidi kwenda, kuna wanaume ndani ya Biblia ambao ni mfano ya kuigwa. Mara nyingi ninapokuwa naangalia Biblia, kuna wanaume wa kuigwa. Kama tungelipata wakati mwingine, tungemwangalia Ezekiel, tungemwangalia Hosea, tungemwangalia mwanaume aliyejulikana kwa jina nani? Yeremia. Walikuwa ni wanaume, tabia zao zilifanya waweze kuwa waaminifu katika maisha yao. Lakini kiongozi wa kweli, you have to be a moral strength. Lazima uweze kuwa na kiongozi aliye na nguvu za maadili. Leo hakuna role models. Mzee anaambia watoto wake, usipige mke wako utakapooa, na yeye anapiga mke wake watoto wakiona. Leo kiongozi, mzee anaambia watoto wake, usinywe pombe ni mbaya, lakini yeye analewa mpaka anajinyea barabarani. Mzee anaambia watoto wake, msiwe wachawi, na yeye ndiye nambari moja, yeye ndiye ana sayansi yote ya kuroga watu. Sio hapa, ni pale anapotoka. Kiongozi. Kiongozi. Mama anaambia wasichana wake, msivae nguo fupi, na yeye anavaa nguo fupi hata kwa in-laws wake. Mama. Kwa hiyo kiongozi wa kweli, wakati napomalizia, kwa sababu nasikia muda umeisha, najua tunaelekea break, lakini leo ndio siku ya mwisho, lazima tuweze. Kiongozi ambaye ni wa kweli, kubali kutumika kwa wengine. Accept to be used instead of others. Kubali kutumika kama kiongozi. Wewe ni kiongozi wa kwaya, lakini unapoangalia ile kwaya, wewe tu ndio unataka kwa kufanya namna gani? Uonekane. Sikiliza, kiongozi wa kweli ambaye ni wa kweli anafundisha wengine kwa ajili ya kuendeleza. Ufundishe watu, fundisha watu, fundisha watu nao watokeze. Sio kwamba ni kiongozi ambao unahubiri unabii vizuri, lakini hautaki wengine wajue nini maana ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Hivi ukifa, hiyo injili nani atabaki nayo kuwapa wengine? Nani atawapa wengine hiyo injili? Sikiliza, kiongozi, usifanye huduma ya ubinafsi. Kuna kiongozi ambaye ni mbinafsi, yaani kila kitu ni yeye tu. Halo? Yaani unataka tu ufanye, unajivutia. Kwa Kisii kujivutia ni nini? Wewe itekera ya. Yaani ni nje. Yaani kila kitu ni nje. Yaani kwa kwaya unataka wakati wana shoot video unataka ni wewe tu umulikwe na hiyo nini? Huo si uongozi. Kiongozi ambaye ni wa kweli, usikubali kujivutia na usikubali kuvutiwa kila kitu kwamba ionekane ni wewe. Kubali watu wengine watokeze kwamba hata bila wewe hiyo kwaya itafanya namna gani? Itasimama. Ukikuwa tu ni wewe, ni wewe, ni wewe, yaani kila kitu naye bweka, naye bweka hivi, ukikufa, kwa sababu kifo ipo, si kifo ipo. Sasa iwapo basi katika safari ya Ukristo wako utalala hapo mbele, hiyo kazi unaifanya namna gani? Iendelee. Mzee wa kanisa, usikubali kila mwaka naye bweka first elder. Hapana. Wakati fulani kamwona elder fulani kule napotoka, first elder akasema hapana, imetosha. Kuna vijana bado wanakuwa ndani ya kanisa hili na wachaguliwe kuwa wazee wa kanisa. Huyo ndiye kiongozi. Ukiona echeche ni nini kwa Kisii? Echeche ni eh? Bado hiyo neno bado sija. Ngoja kidogo niwaambie hii neno kwa Kiswahili. Yaani kila wanapochagua kiongozi unasikia wanasema kwamba Tabia ya mwisho, kiongozi ambaye ni wa kweli anafaa kuwa na umoja na ushirikiano, cooperation, unity and cooperation, unity and cooperation. Kubali kufanya kazi na watu wengine, kubali kuleta hata maadui kwa meza. Hello, kubali kuleta maadui hata nini kwa meza. Unaweza ukamdharau adui, lakini adui akafanya namna gani? Akakuokoa. Mnajua kisa cha Daudi na Sauli? Mnajua kisa cha Daudi na Sauli? Sauli hakutaka Daudi awe mfalme, na alikuwa hiari kufanya namna gani? Kumuua. Lakini wakati mmoja Mungu akamleta Sauli kwa mikono ya nani? Ya Daudi. Daudi akasikitika kumwambia kwamba mfalme uishi milele, wewe ni mpakwa mafuta wa nani? Kama isingelikuwa hivyo, leo ningefanya namna gani? Ningekuua. Wewe ni kiongozi, lakini unapoangalia mmekosana mtu fulani, unatamani kwamba huyu mtu afadhali fanya namna gani? Nimuondoe. Sikiliza, tabia ya kiongozi bora ni yule ambaye anafanya kazi na marafiki na maadui. Huyo ndiye kiongozi. Tukifanya kazi kwa design hiyo, jina la Mungu litaweza kuinuliwa. Nani ako na swali? Nani ako na swali? Masomo haya kiyataka bado yako hapa, you can have a copy of yours, upige photocopy ili iweze kunisaidia. Lakini napendekeza kwamba sisi kama viongozi ambao ni wa kanisa tufanye kazi unity and cooperation of purpose. And our purpose is to preach the good news about the great controversy to the entire world. Mungu aweze kutubariki. Wangapi pamoja nami wanatamani kwamba tuweze kuwa na tabia ya viongozi kama Yesu Kristo? Ningependa kuona watu hao wakisimama. Kwa sababu hiyo, siku ya leo nataka wazee walioko ndani ya kanisa hili na wale ambao wametutembelea waje kwa sababu ya kuombea uongozi wa kanisa letu, kuanzia the local church to the general conference. Nataka tu wazee wa kanisa hili, wazee waliotutembelea, njoo tuombee uongozi wa kanisa letu toka hapa chini hata juu, na pia uongozi wa nchi yetu ya Kenya, kutoka kwa balozi, mzee wa nyumba kumi hata rais wetu wa nchi. Ni uongozi, tuombee uongozi. We have unity of purpose. Si ni wakati wa break? Si ni wakati wa break? Eh? Sasa tutatumia wakati huo kwa sababu ya kuombea nchi yetu ya Kenya, kutoka uongozi wa nyumba kumi mpaka uongozi wa nini? Wa rais kule juu, na kutoka local church to the general conference. Na ikiwa itapendeza zaidi, kama una nafasi ya kupiga magoti, utapiga magoti. Saidia paza sauti ya kutosha hapa, na tutakuja tu hapa mbele, tutapiga magoti tuombee hizo ibada zote kwa sababu ya Mungu kutunyenyekesha. Iwapo utakuwa na nafasi, iwapo utakuwa na nafasi, kwa wale ambao hatuwezi tutasimama tu, lakini kwa wale ambao tutaweza, tutaenda kwa magoti yetu kwa sababu ya kuombea nchi yetu.